Machozi ya uchungu yanadondoka katika ardhi ya Tanzania. Makaburi yanashiba kwa kuwameza vijana wa Tanzania. Kilio cha haki kimetanda angani, kinatafuta mahali pa kutua. Sara za jeshi la polisi zimegeuka sura ya shetani. Akina mama wanawatafuta watoto wao, wazee nao wanalilia hatua za vijana wao. Watoto wanaishi kwa hofu, maana nchi imekuwa jehanamu. Damu ya wazalendo inatiririka hadi katika sakafu ya dunia. Udongo unazidi kuloa kwa jekejeke la damu ya wazalendo. Mawingu ya simanzi yameifunika Tanzania. Anga ya Tanzania imekuwa nyekundu. Namuona hayati John Pombe Magufuli na kitambaa cheupe mkononi. Anaililia Tanzania yake kwa imani. Hayati Julius Kambarage Nyerere amesimama kando yake na kalamu na kitabu mkononi. Anazitazama ruwaza zake, maono yake, ndoto zake. Anatokwa na machozi. Analia. Nyerere analia. Anaililia Tanzania. Oh, Tanzania. Niliumia sana nilipomwona Niffer na wenzake kwenye magari ya magereza wakipelekwa kizimbani. Wanakabiliwa na kosa la uhaini. Hadi mtoto wa miaka 13 tu. Mtoto wa miaka 13 anakabiliwa na kosa la uhaini. Anakabiliwa na kosa la uhaini. Kweli? Hili ni taifa ama tuko kuzimu? Pole sana Niffer na wenzio. Lakini usijali, Mungu yuko mbinguni. Hakuna siku ataacha watoto wake. Mtaishi wala hamtakufa. Niliwaona wabunge wakila viapo bungeni kuanza majukumu ya kulihudumia taifa. Taifa gani mnataka kuhudumia? Taifa linalovuja, taifa lililojaa damu katika sakafu yake. Mnakulaje kiapo bungeni huku mmeinua vitabu vitakatifu eti mtalihudumia taifa, huku vijana akina Niffer wanaenda kunyongwa? Hiyo inaingia akilini kweli? Unakula kiapo cha kuhudumia taifa ambalo linavuja damu. Mnakula viapo kuwahudumia watoto ambao mnawanyonga. Muache vijana warudi kwa wazazi wao, wasaidie jamii zao. Mama wanajitokeza na kuomba msamaha kwa ajili ya watoto wao, hata hamguswi na machozi. Mnataka kuonesha mlivyo na uwezo wa kutawala kwa mabavu na udikteta. Bakora inapiga. Niliambiwa kuwa mwanamke ni kiumbe dhaifu. Natarajia kuwa Tanzania lingekuwa taifa lenye upendo na imani. Labda sikuelewa maana ya neno udhaifu. Nachokiona ni dhuluma, ukatili, unyama, mauaji na hasira isiyo na faida. Kila nikiona Niffer na wenzake kwenye magari ya magereza, ninapowaona wazazi wakitafuta watoto wao wasiwapate, kila ninapowaona watoto wakiachwa mayatima, kila ninapomwona Tundu Lissu kizimbani, kila ninapomwona John Heche akikamatwa, kila ninapowaona vijana mitaani wakipigania haki zao, huku wanaitwa magaidi na majambazi, wanaitwa wahaini, waharibifu. Nakumbuka tu ule wimbo wa Lucky Dube, That is the way it is. That is the way it is. Oh, that is the way it is. Alipanda juu akasahau kwamba kuna kushuka. Watanzania, na waacheni na kauli hii, kila shetani hukemewa na hakuna pepo lisilotoka. Hii damu iliyojaza sakafu ya Tanzania inadai haki. Damu ya John Pombe Magufuli inalia kutoka chini. Anga inashuhudia maovu katika nchi. Malaika wa upanga amesimama tayari kulipiza. Muda sio mrefu wingu jeusi litaondoka. Mbuyu wa kafara utaanguka. Haki itatendeka. Tumaini jipya litachipuka. Haya yatatendeka muda sio mrefu. Nipo hapa, mtaniambia.